Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 16 mstari wa 15. Tarehe 25 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Vincent Strambi, askofu. Vincent Strambi alizaliwa tarehe 1 mwezi Januari mwaka 1745 katika mji wa Civita Vecchia nchini Italia. Vincent alikuwa mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne ambao kati yao watatu walifariki wakiwa bado wachanga. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa dawa za binadamu. Wazazi wake walitekeleza wajibu wao wa kumlea vizuri mtoto wao. Mama yake ndiye hasa aliyemwongoza katika imani ya Kikatoliki na kumfundisha kusali na kuwapenda Yesu na Maria. Wakati Vincent alipokuwa amekosa, mama yake alimsahihisha na kumwongoza kwenye maadili ya tabia njema. Wazazi wake walijua kwamba mtoto wao alipenda kuwasaidia watoto maskini, kiasi kwamba wakati mwingine alivua koti lake au viatu vyake na kuwapa watoto maskini. Basi mwelekeo huo wa mtoto wao uliwafanya wamsukume aende seminari, akalelewa kuwa padri wa jimbo. Tangu alipokuwa mseminari, Vincent alikuwa na ibada ya pekee kwa Yesu msulubiwa. Aliwahimiza hata wenzake kuvaa msalaba na kuyaelekeza mawazo yao kwa Yesu msulubiwa. Kabla ya kupewa upadre, alienda kufanya mafungo ya kiroho katika nyumba ya shirika la watawa wa mateso maarufu kwa jina la Wapasionisti, lililokuwa limeanzishwa na Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Wakati wa mafungo yake, Vincent alipata fursa ya kuonana na mwanzilishi wao. Mafungo yale yalimuingia sana moyoni mwake. Kwa hiyo Vincent alipata fursa ya kuelewa zaidi maisha ya watawa hao na hata kuvutiwa na maisha yao. Mnamo mwaka 1767, Vincent alipewa upadri kama padri wa jimbo. Lakini mara baada ya upadrisho aliomba ruhusa ya kujiunga na shirika la watawa wa mateso. Uamuzi huo ulikuwa kinyume kabisa na matarajio ya wazazi wake waliopenda asomee udaktari au fani nyingine. Kwa hiyo walimshauri kwa kila namna aachane na mawazo hayo, lakini Vincent aliushikilia uamuzi wake wa kuwa mtawa. Basi hatimaye aliingia novisiati mwaka 1768 na mwaka uliofuata akaweka nadhiri zake za kwanza za kitawa. Kazi ya kitume aliyopewa Padri Vincent ilikuwa kuhubiri. Alikuwa anahubiri sana na kuhimiza ibada kwa Yesu msulubiwa. Akawa mhubiri maarufu na sifa zake zikaenea haraka. Mara nyingi alihubiri mitaani na mara baada ya mahubiri yake watu wengi wakumfuata wakitaka kuungama. Zaidi ya hayo, alikuwa kiongozi wakati wa mafungo ya kiroho. Alizoea kuwahimiza wamisionari kufurahia utumishi wao wa kuokoa roho za watu katika maeneo yaliyosahaulika. Baadaye alichaguliwa kuwafundisha teolojia wanafunzi wa shirika lake na kuwaongoza kiroho. Mnamo mwaka 1781 aliteuliwa kuwa mkuu wa kanda ya shirika la watawa wa mateso. Mwaka 1801, ijapokuwa hakupenda, aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Macerata na Tolentino kule Italia. Baada ya kuwekwa kuwa askofu, kazi yake nzuri iliwafanya Wakristo na mapadri wa jimbo waimarike kabisa kiroho. Matatizo yalianza siku moja alipoamriwa na serikali kuweka kiapo cha uaminifu kwa Kaisari Napoleoni wa Ufaransa, ambaye aliwahi kuitwaa sehemu ile ya Italia. Askofu Vincent alikataa kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo alihamishiwa mji wa Milano, mbali na jimbo lake. Mnamo mwaka 1823 alijiuzulu na Papa Leo wa 12 alimteua kuwa mshauri wake wa siri.
Kutokana na shughuli zake kuwa nyingi pamoja na hali ngumu alizokuwa amezikabili mahali pengi, afya yake ilianza kudhoofu. Ilipofika tarehe 1 mwezi Januari mwaka 1824 akafariki dunia. Maisha yake yalikuwa na mwelekeo wa utakatifu katika uaminifu kwa maisha ya sala, kitubio na ufukara. Alikuwa na ibada ya pekee kwa Yesu msulubiwa, Ekaristi Takatifu na Mama Maria. Zaidi mno aliwapenda na kuwahudumia maskini. Alitajwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1950. E Mtakatifu Vincent Strambi, askofu, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.